Kufuatia ziara ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo walifanya ziara mwezi wa 10 mwaka wa jana kule Zambia, na moja ya jambo wakuu wa nchi wawili walilojadiliana ni pamoja na kuongeza uwekezaji kwenye bomba letu la mafuta la Tazama. Bomba lile ni dogo kulingana na maendeleo makubwa ambayo nchi zetu mbili zimechukua, mahitaji ya mafuta yamekuwa makubwa zaidi, na kwa hiyo uwezo wa lile bomba kusafirisha mafuta umekuwa mdogo. Na kwa hiyo sasa inabidi tujenge bomba jingine jipya angalau la inchi 14 ili liweze kusafirisha mafuta mengi zaidi kutoka upande wa Tanzania, na kwa sababu sisi tuna bandari kwenda Zambia, lakini bomba hilo hilo litatusaidia vile vile kusafirisha mafuta kwa mikoa iliyo kusini mwa Tanzania, na hivyo kupunguza gharama za usafirishaji na kuwapatia watu ambako bomba linapita mafuta yenye bei nafuu. Tumekubaliana kwamba leo timu yetu ya wataalamu itaanza majadiliano mara moja, na tunakusudia pengine ndani ya wiki hii tuwe tumeshapata majibu tutafikia wapi. Mheshimiwa Waziri amekuja na ujumbe kutoka kwa Rais wa Zambia, yeye angetamani kupata majibu walau Ijumaa, lakini nadhani siku halisi kwamba tutakamilisha lini, timu ya wataalamu itatusaidia. Jambo la maana ni kwamba msukumo ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anao kwenye kuendeleza uwekezaji kwenye bomba la mafuta hili, na Rais wa Zambia vile vile ana msukumo wa namna hiyo. Tulichohakikishia ni kwamba timu yetu ya wataalamu iko tayari kufanya hiyo kazi chini ya Katibu Mkuu Mhandisi Felichesmi Mramba pamoja na wataalamu wengine wa wizara na wenzao kutoka Zambia, ambapo wakimaliza hii leo tutakuwa tumeshajua, tutakuwa na taarifa halisi lini. Jambo la maana ni kwamba nchi zetu mbili tunalihitaji hili bomba kwa ajili ya kusafirisha mafuta. Ni mradi mkubwa, utajengwa bomba ambalo ni zaidi ya kilomita 1700, ni kilomita 1710. Mtaona ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5. Sasa ukiona kiwango cha fedha kinachohitajika na aina ya mradi unaohitajika, lazima kuwe na umakini mahali fulani, lakini bila kuchelewesha mradi wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Zambia kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wake aliyokuja nao wamefanya jambo zuri kuja haraka ili tuweze kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu ambayo walitupa wakati Mheshimiwa Rais amefanya ziara nchini Zambia, ilikuwa tarehe 23 nadhani mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo tunawashukuru sana Zambia kwa kuja, na sisi tuko tayari.